Lakini kuna namna ambavyo watu labda walikuwa wanakuambia bwana, labda unaweza wengine au mchezaji labda wa kawaida. Comment nyingi kipindi hicho zilikuwa zinasemaje juu yako ukikaa, watu wanaamini unaweza kwenda kucheza au walikuwa wanakupinga?
Kikubwa wakati nipo Tabora, hiyo kwanza ni nahisi ni aim ya kila mchezaji wa Kitanzania, kila mtu anayecheza ligi kuu ya Tanzania, kila mtu anayecheza timu ana hamu ya kucheza hizi timu, ana hamu ya kucheza Simba, ana hamu ya kucheza Yanga, sababu ni timu zenye historia kubwa kwenye nchi yetu, unaelewa. So mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na ndoto na nilikuwa na hamu ya kuja kucheza. Of course huwa I don't care about people say, unaelewa, huwa sijali. Mimi kwenye maisha yangu naamini hata wewe ukiwa peke yako tu ukiniamini naweza kufahamini. Wewe una uwezo kunitia nguvu mimi kufanya ninachokifanya. So wakiwa wengi wanasema mabaya, wengi wanasema mazuri, I don't care.
Hapo hapo kwenye watu kusema mabaya, watu kusema mazuri, Young Africans ni timu kubwa, pressure inakuwa kubwa sana, kila muda inahitaji matokeo. Mchezo wa mwisho watu wengi walikuwa attack.
Yeah, kweli.
Ulikupa experience gani? Kila mtu alizungumza la kwako, uliona zile feelings za watu kuona wewe ndio sababu ya timu kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Ilichukua muda gani kuweka sawa, lakini pia umejifunza nini?
Of course kabla sijaja Young Africans ni kitu ambacho nilikuwa nimekitarajia kwenye maisha yangu, so mentally nilikuwa nipo tayari. Naelewa? Sababu hii timu zina mashabiki wengi. Tanzania tupo watu milioni 60. Naamini kwenye watu milioni 60 wote ni aidha Simba au Yanga. Naelewa hicho kitu. So ni kitu ambacho nilikuwa nishajiandaa nacho mentally. Sababu naamini mwanzoni kabla sijaja Young Africans nilikataa kuja.
Okay.
Mara kwanza aliponicheki nilikuwa nafsi yangu ilikataa kuja, unaelewa? So mwanzoni kabla sija huku nilikuwa nime JKT. Unaelewa? Sababu niliogopa mambo kama haya, lakini nilikaa nikajichallenge mwenyewe. Of course huwezi kukua kama ukutana na challenge kama hizi. So nilikuja kwa mentally nilikuwa nipo tayari na naamini nitakutana na vitu kama hivi. Kwangu mimi natumia kama ni daraja kunijenga. Of course nilikuwa sababu ya timu kutokupata matokeo ni kweli, lakini vile vile nimesababisha timu ikapata goli ni mimi mwenyewe, unaelewa? So kwenye matokeo ya mpira huwa naamini watu of course huwa napenda impact ya mwisho. Ndio maisha yetu ya mpira, sio wachezaji tunaelewa hivyo vitu, unaelewa? So nimelibeba ile kwangu mimi ni funzo, naamini kija haitokuja kutokea tena. Yeah.
Tukumbushe kwenye ile ile moment namna ambavyo kwanza ulicheza performance bora asilimia 98.
Sahihi.
Kabisa.
Tuseme labda ile ya mwisho 100.
100.
Lakini ile ya mwisho kwa sababu ilitakiwa uwape watu alama tatu, ndio maana labda iliweza watu kukuzungumza zaidi.
Ndio.
Nini kilitokea pale kwenye ile moment ushamchukua mpaka unaona goalkeeper anachagua engo na unaweza kupiga nje?
Kikubwa unajua kwenye mchezo mpira, yani nahisi kwanza akati nimegeuka na ule mchezaji nilijua sikuangalia nyuma sababu nilijua bado sijamwacha mbali, unaelewa? Ndio maana nikafanya maamuzi haraka ya kupiga mpira. Sababu kwangu mimi ndio niliona ndio kitu sahihi. Unajua kwenye mpira una kitu unachokufanya muda ule, unaona wewe ndio kitu sahihi, unaelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo muda kwangu mimi niliona ni kitu sahihi nilichokifanya, kimwisho siku akuletea goli. Kwa hiyo nahisi inatokea mwenye mpira ninaona inatokea. Mtu anakosa goli kwenye touchline. Sasa mimi nipo mbali kabisa. Lakini kikubwa sikufurahia, mimi mwenyewe iliniumiza sababu nilitaka timu tupate matokeo, sababu almost two matches kwa tumepita bila kupata ushindi. Na mwenyewe ningefurahi sababu mimi ningekuwa sababu ya kuipa timu ushindi, unaelewa? So ikutokea mwenyewe iliniumiza sana. Na naamini wananchi waliumia sana, waliumia sana. So siwezi kumzuia mtu kuexpress anachojisikia kwa muda ule, unaelewa? Sababu kila mtu muda ule anakuwa ana emotions zake. Kuna mtu kaeka hela zake, kuna watu wamebeti, kuna watu wanaipenda Yanga, kuna watu, unaelewa? So siwezi kumzuia mtu kusema anachotaka kukisema, sababu gani? Mwisho wa siku ana haki ya kusema anachokisema, sababu sikufanya kilichotakiwa kufanya. Kwa
Hapo hapo baada ya tukio lako ikapita masiku kadhaa, tukaiona taarifa ya bodi ya ligi kwa kumhukumu mwamuzi line 1 kwa kosa la kunyima goli.
ndio.
Ile goli ulofunga ni clear goli, lakini mwamuzi alikunyima na adhabu ilitoka.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuona hiyo taarifa ulijisikiaje? Lakini pia moment ile goli ulivyofunga, yani ulikuwa unaamini kwamba ile goli iko kwenye eneo la kuotea kama ambavyo mwamuzi alitafsiri?
Ndio. Hapana, hapana. Kukuzani kwamba nilikuwa kwenye eneo la kuotea, na sidhani kama mwamuzi alinihukumu mimi kwa kuotea, alihukumiwa Pacome nadhani. Lakini kwa mimi nilivyoona tangia mpira unapigwa nilikuwa naona Pacome hajazidi na ndio maana nilikimbia.
Uko yeah.
So of course hatuwezi kukibadilisha. Hatuwezi kukibadilisha kilichotokea. Sasa ndio ishatokea na mwamuzi kafungiwa, inawezekana ndio ishatokea, hatuwezi kukibadilisha hicho kitu.
Sahihi, sahihi. Kwa kumalizia kabisa, unaamini mchezaji anayecheza timu kubwa kama Yanga Afrika, ndo tunamtemu kama ameshakuwa mchezaji mkubwa, na kwa nini ulipata ukakasi kujiunga na Yanga mwanzo?
Of course hii ni klabu kubwa na ina pressure kubwa kama ulivyosema, unaelewa? Sasa kwetu sisi wachezaji wa Kitanzania, unaelewa?
Sababu ukija kwenye timu kama hii inaonekana wewe una uwezo, unaelewa? Na mimi ni haki yangu mashabiki kusema wanachosema, watu kusema wanachosema, kwa sababu lazima ni improve, niwaoneshe kwamba nina uwezo wa kucheza Young Africa, sababu ni it's a top team in our country, unaelewa? Ni top team in our country. Kwa hiyo inawezekana watu wanaona sijafikia hiyo nini, lakini kikubwa ninachoamini kwamba day by day na progress, na kikubwa nachoona watu wanasema, lakini wachezaji wenzangu, walimu wote ni watu ambao wapo karibu yangu, wananipa moyo, wanani encourage kufanya vizuri kila siku, na kikubwa ninachoamini ni kwamba Ima alikuwa TRA, sio Ima alikuwa Yanga. Kuna progress imeonekana na mimi mwenyewe nimeona.
Sahihi. Asante sana.
Shukrani. Asante watu.